Bwana Yesu apewe sifa. Nipende kukualika rafiki na ndugu popote pale ulipo katika masomo haya ya lesoni juma hili, tunapoenda kuichunguza tena lesoni yetu robo hii ya 4 mwaka 2020, na sasa tupo somo la 9, nalo lina kichwa kinachosema kanisa na elimu. Kanisa na elimu. Tumekuwa na majifunzo haya ya elimu katika mada mbalimbali, na mada ya juma hili kanisa na elimu imelenga kutuonyesha ya kwamba kanisa ambapo ni eneo watu wanapokutana kwa ajili ya ibada katika makundi na jumuiya mbalimbali, navyo ni vituo vya kutolea elimu na vinapaswa kuwa madarasa yenye kutoa uelewa na elimu ya kweli ya Kikristo. Tukianza na kanisa la nyumbani, hata lile kanisa mahalia, mahala ambapo familia kadha wa kadha zinakutana, na makanisa kwa upana wake yanapaswa kuwa vituo vya elimu. Na ndiyo somo letu ambalo tutakuwa nalo kwa wasaa huu. Kwa hivyo nipende kukualika usiende mbali na somo hili, endelea kusikiliza na uweze kufuatilia, tuone ni kwa jinsi gani kanisa linaweza kutumika kama darasa ama kama eneo ambapo watu wanakuwa na uhuru wa kujifunza siri mbalimbali za wokovu, wanakuwa na uhuru wa kuuliza maswali na kutafakari mema ya Mungu. Kabla sijasoma fungu la kukalili, nipende kukualika tuweze kuomba. Mungu wa mbinguni, tunakualika muda huu mzuri tunapokuja kwa ajili ya ibada na kujifunza somo hili la lesoni, utubariki na kutufundisha wote tunaofuatilia katika maeneo yetu yote, uwe pamoja nasi, ni katika jina lake Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 6 hadi wa 8, hapo ndipo tunapata fungu la kukalili juma hili, nalo linasema: hatukutafuta utukufu kwa wanadamu wala kwenu wala kwa wengine, tulipokuwa tukiweza kuwalemea kama mitume wa Kristo, bali tulikuwa wapole katikati yenu, kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Hayo ni maneno ya Paulo katika kile kitabu cha Wathesalonike. Kwa hivyo nipende kukualika rafiki yangu tuweze kujumuika pamoja katika somo hili. Karibu sana.
Katika siku ile ya Jumapili kuna mada inayosema elimu ya kweli ya Kikristo. Je, ni ipi iliyo elimu ya kweli ya Kikristo? Katika kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari wa 30 hadi ule wa 37 tunakutana na kisa kimoja ambacho Yesu alikitolea kama mfano, na hapo ndio tunaweza kuona mantiki zaidi ya elimu ya kweli. Na kisa hiki ni cha yule mtu mmoja aliyekuwa akitoka Yerusalemu kwenda Yeriko, naye katika njia yake akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakampiga, wakamvua nguo, wakamtia majeraha mengi, na kisha wakatokomea wakaenda zao, wakamwacha karibu kufa akiwa pale njiani. Na kwa bahati nzuri akapita ile ile njia kuhani mmoja, na kuhani huyu alikuwa wa taifa la Wayahudi, taifa la Waisraeli. Akashuka katika ile ile njia, na alipofika kwenye eneo la yule mtu aliyepigwa kando ya ile njia, yule kuhani alipita pembeni, alipita kando. Na baada ya kuhani akapita Mlawi. Mlawi pia ni wa taifa lile lile la Israeli, maana yake la watu wa cha Mungu. Vivyo hivyo na Mlawi naye akapita pembeni, akapita kando, akamruka yule mtu, hakumsaidia. Lakini akapita mtu wa taifa la Samaria, na huyu aliitwa Msamaria. Ikumbuke ya kwamba Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawapatani. Kwa Msamaria huyu alipopita katika ile njia, katika kusafiri kwake, na alipomwona yule mtu alimhurumia. Bwana asifiwe. Akamhurumia. Baada ya kumhurumia akachukua hatua, akamkaribia na kisha akamfunga jeraha zake. Hakuishia pale tu.
Akazitia mafuta na akazitia mafuta zile jeraha, akazipaka na divai. Baada ya hapo hakumwacha pale, akampandisha juu ya mnyama wake aliyekuwa akisafiria, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza huko. Mstari wa 38, hata siku ya pili yake akatoa dinari 2, maana yake fedha, kwa ajili ya kugharamia matibabu ya yule ndugu, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Bwana apewe sifa. Hapa chini Yesu ameuliza maswali ya kwamba waonaje katika hao ndugu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia katika wanyang'anyi? Wakasema ni huyo alimwonea huruma, na ndiyo kweli, hata wewe ungejibu hivyo. Yesu akawaambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Haleluya. Enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Sisi kama watu wa Mungu, hususa kanisa la Waadventista wa Sabato, tunayo nuru kubwa. Tunafananishwa sana na yule kuhani pamoja na yule Mlawi, kwa sababu ndio walikuwa wa taifa la Wayahudi. Watu hawa walielewa mengi kumuhusu Yesu, walielewa mengi kuhusu Mungu, walikuwa na nuru kubwa. Yafananishwa hata sisi leo tunao uelewa mkubwa, mafundisho nyeti na muhimu zaidi, kwa mfano kuhusu hali ya wafu, mafundisho kuhusu Sabato, mafundisho kuhusu mianzo ya siku za mwisho na hukumu inavyoendelea hata sasa, mafundisho kuhusu pambano kuu na maada nyingine tele ambazo ni muhimu katika wokovu. Sisi Waadventista wa Sabato tunazifahamu vizuri, lakini changamoto inapokuja, je, pamoja na kuwa na uelewa wa nuru kubwa kiasi hicho, je, tabia zetu zinafaana katika jamii? Je, tunafananishwa na Mlawi pamoja na kuhani ambao ingawa walielewa mengi, walielewa kuhusu huruma, walielewa kuhusu kuwatendea vyema watu katika jamii yao, lakini wakafungwa na tamaduni, kwa sababu nyakati zile kulikuwa na tamaduni za mataifa na makabila kadha wa kadha kutengana na kutosaidiana. Yawezekana hata kuhani na Mlawi walifanya vile ya kwamba hawawezi wakamsaidia yule mtu. Ndivyo ilivyo hata kwetu leo, tabia zetu zinakuwa zimeathiriwa na chuki za kijamii, chuki za kitamaduni, chuki za kiukoo, chuki za kindugu, na hizo chuki zinatupelekea tuondoe sifa njema ya Kikristo, sifa njema ya elimu ya kweli ambayo ni upendo. Ndiyo Yesu anatusihi ya kwamba elimu yetu ya Kikristo yapaswa ituinue juu zaidi ya chuki hizo na ubaguzi wote. Tuwaone wengine kama Kristo alivyowaona, na tuwaone wengine kama viumbe aliyowafia, watu ambao alibeba dhambi zao msalabani, viumbe ambao aliwalipia fidia kwa gharama kuu. Iwapo tutainua juu msalaba kama tupasavyo kufanya, tukaweka msalaba juu, tukamwinua Yesu, basi tutaona thamani na utu wa kila mwanadamu. Bwana asifiwe. Tutakapomweka Yesu juu katika maisha yetu, tutamuona mwanadamu yeyote yule ni wa thamani mbele zetu na mbele za Mungu, na hivyo kuwatendea kwa haki watu wote kama wanavyostahili, kulingana na thamani Mungu aliyoweka kwao, ya kwamba kila mwanadamu anayo thamani yake. Na hivyo ndiyo elimu ya kweli ya Kikristo, kuwathamini wengine katika pendo la Mungu, kuwa na tabia yenye kuwahurumia, yenye kuwajali wengine, na sio kuwatenga kulingana na chuki na ubaguzi wa namna iwayo yote ile, uwe wa kikabila, uwe wa kitaifa, uwe wa namna yoyote ile. Kwa hiyo elimu ya Kikristo lazima ihusishe fundisho hili lenye kuwahurumia wengine katika pendo la Kristo. Hiyo ndiyo siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu, kuitwa kuwa kama nuru, ya kwamba sisi wanadamu tumeitwa kuwa kama nuru, kwani katika ulimwengu wetu uliojaa shida, uliojaa maumivu, na hata sisi tunajua machungu yanayotokana na maisha haya, pale tunapopambana na magonjwa, tunapopotelewa na wapendwa wetu, familia zinapotengana na kupeana taraka, machungu tunayapata, tunaona maumivu ya ulimwengu huu. Tunapotafakari Na ukatili tele utokeao katika jamii na utamaduni wetu. Ni hakika ya kwamba dunia inakuwa na kuendelea katika giza totoro, ni giza la dhambi, giza la maumivu. Lakini je, tutapataje nuru na unafuu wa giza hilo? Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi mstari wa 16, Yesu alijibu na kueleza ya kwamba katikati ya giza kuu la ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu, na mji hauwezi kustilika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi wanadamu ni nuru ya ulimwengu, na nuru hii yapaswa iangaze. Iangaze kwa mfumo gani? Kwa mfumo wa matendo yetu. Tunapouona ulimwengu unaenda tofauti, unafanya matendo mengi ambayo ni ya kikatili, unafanya matendo mengi yenye kuumiza, sisi hatupaswi kunyamaza kimya. Tunapaswa kuwa nuru ya ulimwengu kwa kuanza na sisi wenyewe kuwa na matendo mazuri, na pili kuwasaidia wale watendao vibaya nao kutenda yaliyo mema, na hivyo tutakuwa nuru ya ulimwengu. Na elimu yetu ya Kikristo ndiyo itatufanya tuishi kama nuru namna hiyo, na ndiyo inayotusihi ya kwamba tuwe nuru ya ulimwengu katika ulimwengu huu wenye giza. Na chini hapa ya maandishi ya lesoni amekazia kwamba elimu ya Kikristo sharti ihusishe kuwafundisha wanafunzi kuwa nuru ya ulimwengu, wamudu kufanya uchaguzi na maamuzi yatakayofunua uhalisia na wema wa Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo maamuzi yetu, maisha yetu yafunue wema na maamuzi sahihi yanayomtambulisha Yesu. Siku ya Jumanne, kuishi kama wanafunzi. Je, sisi nasi tunaishi kama wanafunzi? Yesu Kristo aliishi na wanafunzi. Naam, kabla hajawa nao aliwaita akawafanya kuwa wanafunzi, na pili akawafundisha namna ya kufanya uinjilisti, na tatu akawashirikisha katika safari zake za kiinjilisti. Maneno haya matatu yamenigusa sana, natamani hata wewe ni shiriki nawe namna ambavyo nimeguswa juu ya mambo haya matatu, jinsi ya kuishi kama wanafunzi. Katika safari yetu ya Ukristo, katika safari yetu ya kwenda mbinguni, hakuna jambo la pekee na lenye maana zaidi kama wanafunzi. Wanafunzi upi? Wanafunzi wa Yesu Kristo, kwa sababu ukiitwa kama mwanafunzi wa Yesu Kristo ni lazima uishi kama Yesu Kristo, ubebe msalaba. Manake yale yote aliyoyafanya Yesu, yale yote aliyoyapitia Yesu, yale yote anayoyatazamia Yesu, na wewe yawe ya kwako. Na ndiyo maana wanafunzi wa Yesu walipitia hatua hizi tatu. Yesu mara ya kwanza aliwaita, mara ya pili akawafundisha kufanya uinjilisti, na mara ya tatu akawashirikisha katika safari zake za uinjilisti, na akawapatia fursa ya kushughulika na watu wengine na kuwahudumia na kuwapenda na kuwafundisha neno lenye uzima. Mambo haya na mbinu hizi za uinjilisti zinapaswa tuziige hata sisi ambao leo tu wanafunzi wa Yesu. Tuziige mbinu hizi ambazo Yesu alizielekeza katika kitabu hiki cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 na mstari wa 20 hadi wa 23, wakati Yesu ananena ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kwa hiyo Yesu kama alifanya hivyo, alifungua mateka, akawaacha huru waliokuwa wamefungwa, akatangaza habari njema za sisi nasi kama wanafunzi wake hatuna budi kufanya vivyo hivyo. Nihitimishe hapa siku ya Jumanne kwa kusoma nukuu hii kutoka The Desire of Ages ukurasa wa 822, kitabu hiki kilichoandikwa na Ellen G. White. Anasema hivi: Agizo la Injili kwa wanafunzi huhusisha waumini wote hata mwisho wa wakati. Kwa tutaendelea na agizo la kufanya wanafunzi hata hadi mwisho wa dahari. Anaendelea kusema wote waliopokea uvuvio wa kimbingu wanapaswa kubeba jukumu la Injili. Wote wanaompokea Kristo wanakaribishwa kushiriki kazi ya wokovu wa wanadamu mwenzao. Kwa kusudi hilo, kanisa lilianzishwa na wote ambao hutoa kiapo cha kuwa waumini wanaitwa kuwa watendakazi pamoja na Kristo. Kwa hapa amesema maneno yenye maana sana ya kwamba wote tumeitwa katika kazi ya Injili na kazi ya Injili haitakoma. Ukisha amini tu na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umeanza rasmi safari ya wanafunzi. Wewe uwe mwanafunzi, kisha ufanye wanafunzi daima katika maisha yako ya Kikristo. Jumatano ni kutafuta ukweli. Kutafuta ukweli. Tunautafutaje ukweli? Mtaalamu mmoja wa fizikia aitwaye Albert Einstein aliwahi kuandika maneno haya hapa. Akasema hivi: swala la muhimu mno sio kusitisha kuuliza maswali. Udadisi unazo sababu za msingi za kuwepo. Mtu hawezi kujizuia kustaajabu anapotafakari siri za umilele, za uhai na muundo wa ajabu wa maumbile halisi. Ni vyema kutafakari siri hizo kila siku. Kamwe tusipuuze udadisi mtakatifu. Udadisi mtakatifu, kujifunza mambo ya umilele hakukomi, na ndiyo maana sisi wanadamu tumewekewa akili yenye kutafakari, akili yenye kujiuliza, akili yenye kutamani kujifunza. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 kinasema, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kwa hiyo hapa neno kuu ni kwamba Mungu ameiweka hiyo milele ndani yetu. Je, hiyo milele ni nini? Maelezo zaidi ya ufafanuzi wa neno hiyo milele linamaanisha ya kwamba ni mtazamo wa uelewa wa siku za zamani na siku zijazo. Hivyo basi, kulingana na aya hii, Mungu ameweka moyoni na akilini mwa mwanadamu mtazamo wa mambo yaliyopita na mtazamo wa mambo yajayo, na hiyo ndiyo umilele halisi. Yaani, kama wanadamu tunao uwezo wa kufikiri kuhusu kile kijulikanacho kama maswali makuu ya kitafiti kuhusu uhai na chimbuko la uwepo wetu. Bwana asifiwe. Swali inabaki kwamba kama Mungu ametuwekea utashi na uwezo wa kuchunguza mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo, je, habari za majibu ya maswali hayo makuu ya kitafiti tunazipata wapi? Bwana asifiwe. Neno la Mungu limeeleza vizuri ya kwamba habari zote zile zinazotupatia utata tunazipata katika Biblia ambayo ni neno la Mungu. Hakuna mahala popote pengine pale tunapoweza kupata ukweli halisi wa maswali makuu ya maisha. Maswali makuu kwa mfano, sisi ni akina nani? Kwa nini tupo hapa? Je, tunaishije? Kwa nini upo uovu na mateso? Haya ni maswali baadhi tu ambayo yote yanajibiwa katika neno la Mungu. Na lesoni hii inatusihi tuendelee kuwa wanafunzi wa Yesu, tuendelee kujifunza elimu ya kweli kupitia kitabu halisi cha majifunzo ambacho ni neno la Mungu, na hapo ndipo tutaiva vizuri katika elimu hii ya Kikristo. Alhamisi ni kushuhudia kupitia maisha yetu. Tunashuhudieje kupitia maisha yetu? Tunashuhudia tunapokuwa tunafanya mabadiliko ya tabia zetu, na ndiyo maana lile fungu la kukalili linatoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8, limeeleza vizuri ya kwamba maisha yaliyobadilika ndiyo hugusa zaidi na ndiyo hubadilisha. Na ushauri huo wa Paulo kwa ujumbe wa Injili unaweza kueleweka vyema, waweza kuwekwa kwenye uzoefu maishani kupitia hali ya kuishi pamoja kama jamii. Ieleweke kuwa watu daima wanatutazama kwa ukaribu kuona endapo mwenendo maishani mwetu unaendana na ujumbe wa neema upatikanao katika Biblia. Kwa hiyo tunapaswa kushuhudia kupitia maisha yetu na tusiache kufanya hivyo. Na kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 kimetoa onyo fulani, kinasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza mapenzi ya Mungu, kubadilishwa nia zetu na tabia zetu, na badala ya ulimwengu kufuata sisi, ulimwengu utufate sisi kwa kufuatisha maisha yenye maana katika Kristo. Na mwisho wa lesoni yetu ni Ijumaa, ni maelezo ya Ijumaa ambayo nitayasoma kama yalivyo. Yanasema, Kristo alikatisha tamaa tarajio la ukuu wa kidunia. Katika hotuba yake ya mlimani alijaribu kufuta dhana potovu zilizowekwa na elimu bandia na kuwapatia wasikilizaji wake mtazamo sahihi wa elimu, sahihi wa ufalme wake na wa tabia yake. Hata hivyo, hakuwashambulia watu makosa yao ana kwa ana. Aliona tabu ya ulimwengu kwa sababu ya dhambi. Hata hivyo, hakuwafunulia kinagaubaga uovu wao ulivyokuwa wa kutisha. Aliwafundisha kitu bora cha thamani kuu kuliko wajuavyo. Pasipo kushambulia dhana yao potofu kuhusu ufalme wa Mungu, aliwaelezea masharti ya kuingia katika ufalme huo, akiwaacha wenyewe waamue na kutathmini ufalme huo ulivyo. Kweli alizofundisha ni muhimu kwetu leo kama ilivyokuwa kwa makutano waliomfuata zamani hizo. Sisi pia kama wao inatupasa kufundishwa kanuni za msingi za ufalme wa Mungu. Sisi pia tunapaswa kufundishwa kanuni za msingi za ufalme wa Mungu. Bwana na atubariki sana, na niweze kukushukuru ewe ambaye tumeweza kushiriki pamoja somo hili. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufuatilia hapa RJ Hope TV. Tutaendelea kuwa nawe katika majifunzo haya lesoni, na hata somo lijalo, somo la 10 linasema elimu katika sanaa na sayansi. Usikose, tuje tujifunze elimu inakuwaje katika sanaa na sayansi. Bwana awe nawe, na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika somo hili. Tumejifunza juu ya elimu ya Kikristo ambayo inapaswa kuwepo ndani ya kanisa lako takatifu. Tunapaswa kulifanya kanisa kama kituo cha majifunzo, kituo cha kujipatia elimu bora na yenye kubadilisha tabia zetu. Na hakika baada ya kubadilishwa tabia zetu, tunapaswa kuwa nuru ya ulimwengu, tunapaswa kuwa wanafunzi, kuendelea kuwafanya pia wenzetu kuwa wanafunzi. Tutie moyo na Roho yako Mtakatifu atuongoze. Mbariki msikilizaji popote pale alipo, kwa haya aliyojifunza yakaweza kuwa msaada katika maisha yake na safari yake ya wokovu. Bwana, tunasema hayo ni katika jina la Yesu Kristo, amen.